Habari mwanazulia jekundu la VOA popote ulipo, ikiwa ni wiki nyingine tunapokutana kwa stori za burudani kutoka sehemu mbalimbali za ulimwengu, ziwe za filamu, mziki, televisheni, spoti na mengine mengi. Mimi wako Harrison Kamau nikikuomba tusafiri pamoja. Miongoni mwa tulio nayo wiki hii ni pamoja na bingwa wa mchezo wa chess kutoka Nigeria Tunde Onakoya ambaye amevunja rekodi ya dunia. Pia tunaingia jijini Nairobi ambako vijana wamekupatia spoti ya fencing pamoja na kuangazia mchoraji wa Ghana Ibrahim Mahama anavyofanya mambo makuu mjini London. Basi karibu tutembee pamoja. Basi tuanze mara moja na bingwa wa mchezo wa chess Tunde Onakoya kutoka Nigeria ambaye amevunja rekodi ya kucheza kwa muda mrefu zaidi wa saa 60 huko Times Square mjini New York. Taasisi ya Guinness World Record bado haijamuorodhesha Onakoya kutokana na ushindi huo, hatua inayotarajiwa kuchukuliwa wiki kadhaa kabla ya kutangazwa. Onakoya ni mwanaharakati wa elimu ya watoto wakati akijitahidi kuchangisha dola milioni 1 za Marekani zikiwa za hisani ili kukuza elimu ya watoto kote barani Africa. Mshindi wa Grammy ambaye pia ni nyota wa Afrobeats kutoka Nigeria Burna Boy yuko kwenye orodha ya jarida la Time akiwa miongoni mwa watu 100 ulimwenguni wenye ushawishi mkubwa zaidi mwaka huu wa 2024. Orodha hiyo iliyotolewa Aprili 17 inawatambua watu binafsi waliokuwa na ushawishi mkubwa zaidi duniani katika mwaka mmoja uliopita, wakiwa ni kutoka na tasnia za spoti, utumbuizaji, mziki na siasa. Mchezo wa mapanga unaojulikana kama fencing unaendelea kupata umaarufu mkubwa miongoni mwa vijana kutoka vitongoji duni jijini Nairobi licha ya changamoto ya kutokuwa na vifaa vya kutosha. Hivi ndivyo wanavyojikakamua ikiwa pia kama njia ya kujiepusha na uhalifu. Hebu tazama.
Vijana hao wanaonekana wakiwa kundi la kipekee wanapotembea kwenye mtaa wa Huruma mjini Nairobi wakiwa wamevalia sare zao maalum za rangi nyeupe. Sasa hivi wanaelekea kwenye eneo wanalopenda kukutana la klabu Savora Fencing kilichoko kwenye kituo cha jamii katika eneo hilo. Mara moja mtaa unakuwa kama uwanja wao pale, wakionyesha staili zao za kucheza na upanga kwa wapita njia. Hili si jambo la kusukuma muda tu, bali ni juhudi za kubadili maisha yao. Mchezo wa fencing umewasaidia kujiepusha na uhalifu, dawa za kulevya pamoja na mashinikizo mengine ya kijamii.
I used to be a gangster. I was in crime.
Mimi nilikuwa mhalifu. Uhalifu ulinifanya nijihisi kutengwa.
Crime makes you feel isolated. It actually puts you in a place where you're isolated, making you feel depressed, having stress.
Unajikuta uko mahala ambapo umetengwa na kupa msongo wa mawazo. Nilichagua kujihusisha na fencing kama njia ya kunitoa kwenye mabanda na kuepuka maisha hayo.
And I chose fencing, a way for me to escape out of the hood and escape that lifestyle.
Safari yake kutoka maisha ya umaskini hadi kuwa kocha wa fencing na pia mchezaji mahiri kwenye timu ya kitaifa ni ya kuvutia. Wakati akishawishika kufuatia vifo vya rafiki zake wawili, Wanyoike alipata mafunzo yake pamoja na elimu huko Afrika Kusini na kisha akaanzisha klabu cha Savora Fencing mwaka 2021. Savora Fencing imepiga hatua kubwa wakati timu yake ikitoa wachezaji 15 wenye vipaji ambavyo vinawapatia nafasi kwenye timu ya kitaifa wakiwa na nia ya kuwakilisha Kenya kwenye michuano na kufuzu kushiriki Olimpiki nchini Algeria mwaka huu. Hata hivyo, kuna changamoto kuhusu bei ya juu ya vifaa vya mchezo wa fencing.
Sometimes it's tough when it comes to competing with the well-equipped international countries who are well organized.
Wakati mwingine inakuwa vigumu kushindana na timu za kimataifa zenye uwezo na vifaa.
What we do, we just move on with the enthusiasm and the obsession.
Kinachopeleka mbele ni ari yetu na mapenzi kwa mchezo wenyewe.
The fact that we don't have the equipment-wise, the ones that we have, limited ones, we use them.
Licha ya kwamba hatuna vifaa vya kutosha, tunatumia vichache vilivyoko. Huwa hatulalamiki kamwe kuwa hatuna vifaa.
We don't complain, oh, we don't have equipment. We just use what we got.
Tuna ari na mapenzi mengi kwa mchezo huo.
And putting in the obsession and the enthusiasm and the passion combined, that's what we do. We fence.
Savora Fencing mtaani ni juhudi chini ya Savora Fencing ambayo inatoa motisha na mafunzo kwa vijana kutoka vitongoji duni ili kuwakinga kutokana na hatari zinazowazunguka. Ikiwa na wanachama 45, wengi wao wakiwa ni wanafunzi, na timu hiyo inajitokeza kama ngome ya matumaini katika jamii. Washiriki wanahitajika kuwa wenye nidhamu na uadilifu.
Awali nilikuwa kwenye makundi mabaya, lakini sasa mambo ni tofauti kwa vile niko kwenye fencing. Inachukua muda wangu na sasa naona ikiwa bora zaidi na inayonipa furaha.
And now it's a better option for me because I feel happy doing it.
I can't imagine myself without.
Siwezi kufikiria nikiwa sichezi mchezo huu kwa kuwa umenifanya kuwa mwenye shughuli nyingi sana. Katika eneo langu, wasichana wengi wamepata ujauzito na hali hiyo inafanya maisha yasiwe mazuri.
Steve Okalo ambaye ni katibu mkuu wa shirikisho la Kenya la mchezo wa fencing anasema kuna changamoto kubwa ya kufanya mchezo upate umaarufu, lakini ana imani kwa siku za usoni.
Fencing is not a popular sport.
Mchezo wa fencing sio maarufu kama soka au riadha, lakini tunafanya kila tuwezalo kuona utakavyokwenda. Kwa kuwa nilipoanza nilikuwa na watu wanne, lakini sasa nina wachezaji 45. Wakati shule pia zikianza kukumbatia mchezo huu, tuna mpango ambao utaufikisha mchezo huu kwenye viwango vya juu ndani ya miaka 5 ijayo.
And the school now they have started taking it.
Kadri klabu cha Savora Fencing kinavyoendelea kushamiri kikiongozwa na ari ya wanachama wake na uungwaji mkono wa jamii, pia kinajitokeza kama ushuhuda wa namna spoti inavyoweza kuleta mabadiliko kwenye mazingira yenye changamoto nyingi.
Sasa moja kwa moja tuelekee mjini London ambapo picha ya kuvutia kutoka kwa mchoraji wa Ghana Ibrahim Mahama imewekwa upande mmoja wa ukuta wa ukumbi wa Barbican ukipewa jina la Purple Hibiscus kutokana na kitabu cha mwandishi maarufu Chimamanda Ngozi Adichie cha mwaka 2003. Picha hiyo ina ukubwa wa mita 2000 mraba ikionyesha rangi maarufu za Ghana za batakari kupitia nguo zilizoshonwa kwa mikono. Hebu makinika.
Ukiwa utamaduni wa kizazi hadi kizazi, vitambaa vyenye rangi angavu za kupendeza vinavyojulikana kitamaduni kama batakari vimevaliwa na kupendwa na kila mmoja nchini Ghana kwa muda mrefu, kuanzia familia za kifalme hadi kwa watu wa kawaida. Mahama alianza kuvikusanya zaidi ya muongo mmoja uliopita ili kutumia kwenye sanaa yake. Akifahamika kimataifa kutokana na kurembesha kuta za majengo, kitambaa cha Purple Hibiscus ni cha kwanza chenye ukubwa wa aina yake nchini Uingereza. Katika kukitengeneza, alishirikiana na washonaji wa kike nchini mwake Ghana ili kutoa muonekano wa kuvutia kwenye ukuta wa jengo la Barbican uliokuwa na rangi ya kijivu hapo awali. Baadhi ya mavazi yalimwagiwa haja ndogo au kuwa na vitu vingine vilivyomwagiwa na wamiliki wao wa zamani. Wazo lilikuwa ni kutenganisha hisia kutoka kwenye vitambaa, alieleza.
It's pretty difficult to convince people to give you.
Sio jambo rahisi kushawishi watu kukupa vitu ambavyo wamemiliki kwa vizazi. Ni kwa sababu wakati watu wanapopitisha kutoka kizazi kimoja hadi kingine, kwa namna fulani wanaamini kwamba moyo wa familia umejikita kwenye kitambaa hicho.
Wakati baadhi vikiwa vimefungwa hirizi, iliaminika kuwa zingesaidia katika kulinda watu dhidi ya risasi kutoka kwa wanajeshi wa kikoloni. Wakati picha hiyo ikionyeshwa kwenye jengo la Barbican hadi katikati mwa Agosti, inaendana na historia ya eneo hilo linalofahamika kwa maangamizi yaliyotokea wakati wa vita vya pili vya dunia na pia ilivyokuwa wakati mmoja soko kubwa la vitambaa. Rangi za zambarau na pink zilitumika kwenye kitambaa hicho kilichoongezwa vipande vyenye historia ndefu makusudi zinakinzana na mazingira yaliyokuwa magumu, wingu la kijivu la mji wa London.
So we needed a mass population, but particularly people coming from, let's say, the so-called margins of the world, in order to be able to produce a work that somehow comes to London.
Tunahitaji umati mkubwa wa watu, hasa watu kutoka kona zote za dunia, ili kuweza kutengeneza kazi zinazoweza kufika London na kutupa nafasi ya kutafakari maana yake, yaani maana ya kazi katika karne tunayoishi.
And also it will allow us here to reflect on what it means, what labor actually means in this century we live in.
Msanii huyu anaonekana kutoathiriwa na hali ya hewa isiyotabirika ya London wakati wa kuweka sanaa yake iliyochukua kazi ngumu kuitekeleza.
But once you produce any art piece that is supposed to be in the public, the artist has to be ready to accept the fact that anything can happen to it. It's in a public space, public realm, and a lot of people have worked very hard in order to be able to realize it.
Wakati onyesho hilo likiendelea, kuna wakati ambapo kitambaa hicho kitahitaji kukunjwa kutokana na upepo mkali.
So as the exhibition goes along, there'll be times where the material will be raised because the winds are too strong.
Kuna wakati kitachanika, lakini kitashonwa tena.
There'll be times where there'll be rips in it, which it will be repaired.
Nafikiri watazamaji watashuhudia baadhi ya vipande vikiachana na kuunganishwa tena.
So I think the audience will see the material going apart and coming back together and again. They'll
Miaka 3 iliyopita, Felicia Pearl Mpasi alikuwa akitengeneza video za YouTube akiwa kwenye chumba cha chini ya nyumba ya mama yake.
Sasa hivi nyota huyo mzawa wa Kongo yuko kwenye filamu ya Hollywood akiwa na watu mashuhuri kama Oprah Winfrey kupitia filamu yake mpya kabisa ya The Color Purple, akicheza nafasi ya msichana mdogo kwa jina Celie. Felicia Palm Pasi amemwambia Roger Muntu wa VOA kwamba kucheza kwake nafasi hiyo kumebadili kabisa mwelekeo wa maisha yake ya sanaa.
Color Purple, again, was
Color Purple lilifanyika katikati mwa janga la corona. Nafikiri ilikuwa ni mwanzoni mwa mwaka 2021. Nilikuwa natazama movie ya Prom kwenye Netflix, nikasema walitengeneza wakati wa janga. Nilifikiria kuwa ningeweza kutengeneza kitu wakati huo kama movie yenye muziki. Niliandika kwenye karatasi kwamba nitakuwa kwenye filamu ya muziki kufikia mwishoni mwa mwaka. Sikufahamu ilikuwa ni kuhusiana na nini. Nilichowaza ni kwamba ingekuwa filamu ya muziki kufikia mwishoni mwa mwaka. Nilitamani sana kuifanya. Niliacha kufanya Lion King ili kufanya televisheni na filamu. Nafikiri walikuwa wameitangaza na kugusia baadhi ya sehemu zake, ambapo niliondoka kuelekea Kongo ili kuzika nyanya yangu. Nakumbuka kufuatia kuaga kwake, nilisema kwamba jambo kubwa lingejitokeza. Nakumbuka nikiwa nimejilaza kitandani na wazo likanijia kuwa niangalie kwenye Google kuhusu watakapokuwa wakitafuta wachezaji kwenye movie ya Color Purple.
Something said, use that 1 gigabyte of data to Google The Color Purple audition. What? And I Google it and it comes up on a website and it's like auditioning for the role of Celie. And I said, oh my God, I want to be in The Color Purple. Wow, I'm going to be in The Color Purple. So I tell my agents I'm going to submit a video. We get the audition. My sister is helping me read the lines on the plane.
Niliambia mawakala wangu kuwa ningetuma maombi.
The lines down and learned them.
Dada yangu alikuwa akinisaidia kusoma baadhi ya maandishi kwenye ndege.
Came back home. I had no voice, but was able to still kind of sing through the big song at the put the video on tape, sent it in, and they said no.
Hatukuwa na mashine ya printer, kwa hivyo niliandika maneno mwenyewe. Nilifika nyumbani nikiwa nimepoteza sauti yangu, lakini bado niliwaza kuimba wimbo huo hadi mwisho.
Yes, they said, we love her, but she's feeling a little too young, but we'll keep her in mind for other things. Yeah, and I was like, okay, but something in me was like, no, this feels very anointed.
Nilirekodi video na kuwatumia, lakini walisema hapana.
I think I'm supposed to do this. So again, I wrote down, I'll be playing the role of Celie in The Color Purple movie musical, and I've been hand-selected by the director, Blitz Bazawule, to play the role.
Walisema kwamba tunampenda lakini anaonekana mchanga zaidi. Hata hivyo tutamhifadhi kwa ajili ya majukumu mengine. Nilisema sawa, ingawa ndani yangu kuna hisia zilizonishawishi kuwa nahitaji kuwa ndani.
I wrote So this all happened in like June. So then come September, I get an email from my agent, and they said, they're opening up the role of young Celie, so they're going to separate the parts.
Niliandika mara tena kwamba nitacheza nafasi ya Celie kwenye movie ya Color Purple na kwamba nimechaguliwa na director wake yeye mwenyewe Blitz.
Would you like to And I knew it was mine. Even though I knew it was mine, I was kind of like, no, I don't know.
Hivyo ndivyo nilivyoandika. Yote hayo yalifanyika Juni.
They already like told me no. And I think
Kufikia Septemba, nilipata barua pepe kutoka kwa wakala wangu na wakasema kwamba kuna jukumu jipya la Young Celie na kwa hivyo watatenganisha majukumu.
yeah, I was just like, I don't, they already seen what I can do. And there's a part of me thinking, I don't think I might be too old for it. They're saying they want the character to play 12 to like 16.
Nilishiriki kwenye majaribio na baadaye walinifikia na kusema kwamba walipendezwa nami.
I'm like, 12? I don't know if I can do it. But I just decided, I'll just audition, and if they like it, sure.
Waliniambia kuwa director alitaka kukutana nami.
And I think that was the key.
Nilijihisi vizuri. Nilikuwa nimefanya ombi na nilijiamini.
I but still knew I had capacity to do it, so I holding on to it very tight.
Nimeheshimika sana kuwa sehemu ya mradi huu ambapo watu tofauti wanakutanishwa pamoja.
But I did the audition, and they come back again and say they really liked you.
Ni jambo nadra sana.
The director would like to do a work session with you. And again, to the point I said earlier, it felt amazing and so exciting.
Yeah.
But I'd asked for it, and I believed in it, and I knew. So as these things were happening, I was like, okay, yep, that feels right.
Yeah, I knew.
Mm-hmm.
Yeah.
Basi hapo ndipo tunafika mwisho wa Zulia Jekundu la VOA kutoka hapa Washington DC. Mimi wako Harrison Kamau. Kumbuka kutazama vipindi vingine kupitia VOA Swahili kwenye Facebook, Instagram, X na YouTube, bila kusahau mtandao wetu wa www.voaswahili.com. Hadi wakati mwingine, kwa heri ya kuonana.
Ninakukaribisha kutazama Maisha na Afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi.
Kama angejua njia nzuri pahali pale kuna abortion safe, angekuwa hai.
They are all SARS-CoV-2. They have minor differences.
Na kwa vile hakuna family planning, unapata imekuwa ngumu kuendea hizi family planning zingine juu they are very expensive.
Ni Maisha na Afya kila wiki kutoka VOA Washington DC.